This is RayVanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, hatimaye bwana mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui, au sio? Mwamba ametangaza kuachia albamu yake ya The Big One tarehe 13 mwezi huu wa 12. Kama mnavyoona bango linajieleza, na hapa nakwenda kukusomea ngoma moja hadi nyingine. Kuna kolabo ndani yake, lakini kolabo ambayo imeshtua baadhi ya mashabiki wengi na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni kolabo ambayo Rayvanny ameamua kumushirikisha mtumishi wa Mungu Mwamposa. Rayvanny na Mwamposa kwa mara ya kwanza kwenye ngoma moja, mtazamaji. Hiyo ni ngoma ya kwanza kabisa, ipo namba 1, yani kwenye hii listi ya ngoma ambazo zipo kwenye albamu ya The Big One ya mwanamuziki Rayvanny, ngoma ya kwanza kabisa na kwenda kukusomea inaitwa Ni Mungu featuring Mwamposa. Umeona hapo? Yaani bwana Rayvanny ameamua moja kwa moja goma namba 1 kwenye albamu ya The Big One, goma liwe linahusu mambo na matendo makuu ya Mwenyezi Mungu ambayo yamefanyika kwenye maisha ya Rayvanny, au sio? Na ndio maana Rayvanny ameamua kumshirikisha mtumishi wa Mungu Mwamposa. Lakini hawa wote ni Mbeya Gang. Rayvanny mtu wa Mbeya, Mwamposa mtu wa Mbeya, na ndio maana wameamua kukaa chini na kudiskasi na kuamua kufanya ngoma ya pamoja. Mtumishi wa Mungu Mwamposa, mzee wa kula keki, au sio? Lakini ngoma ya pili inaitwa Nesa Nesa. Humo ndani yumo Diamond Platnumz, lakini pia Hariri Harrison. Goma lina watu watatu. Goma namba 2 linaitwa Nesa Nesa. Goma namba 3 linaitwa Naoa. Humo ndani yuko Rayvanny, lakini pia mwanamuziki Alikiba. Nadhani ni kwa mara ya kwanza mwanamuziki Rayvanny kufanya ngoma na Alikiba. Hii ni baada ya Rayvanny kutoka kwenye mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz, na ndio maana tunaona Rayvanny ana uhuru wa kufanya ngoma na mwanamuziki Alikiba kwa mara ya kwanza, kitu ambacho hakijawahi kutokea tangu Rayvanny aanze muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini goma namba 4 linaitwa Sensema. Sensema ndindi. Humo ndani yuko Konde Boy mwenyewe. Wanasema kwamba hakunaga Makonde mshamba wala Mwaisa mshamba. Sensema hilo Harmonize ndani. Namba 5 goma linaitwa Mon Amo featuring Mbosso. Mbosso ndani ya The Big One, Kavimba mle ndani, mzee wa Selemani. Namba 6 goma linaitwa Slow Taratibu featuring J Melody. Haya mambo ni mazito. Goma namba 7 linaitwa Sina Stress, No Stress, sina kabisa mambo ya heka heka, nimechiri na kula bata. Goma namba 8 linaitwa Cheating, mambo ya kuchiti, wazee wa kuchiti mnafahamu goma la kuchiti. Goma namba 9 linaitwa Kaniacha, sijui kamwacha nani, Faima ama ni nani? Goma namba 9. Goma namba 10 linaitwa Haikatai. Haikatai, goma namba 9. Hilo goma no kolabo wala nini. Lakini pia namba 10 goma linaitwa no take two. Goma namba 11 linaitwa Usingizi featuring Yami. Haya, Usingizi featuring Yami. Namba 12 goma linaitwa Ataniua featuring Fina. Haya, namba 13 goma linaitwa Mbele kwa Mbele featuring Young Lunya. Haya, kwa mara ya kwanza Young Lunya amekaa kwenye ngoma, not kwenye ngoma. Kwa mara ya kwanza Young Lunya ndani ya The Big One album ya mwanamuziki Chui, kama mnavyomuona akiwa amechili kwenye cover hapo. Goma namba 14 linaitwa Illuminati featuring Darasa. Haya mambo ya Illuminati.
Namba 15 goma linaitwa Angelina featuring King Promise. Goma namba 16 linaitwa Nitongoze featuring mwanamuziki Diamond Platnumz. Nitongoze. Hilo goma lilifanya vizuri, na hilo goma la Nitongoze ni goma ambalo lilienda viral sana. Namba 17 goma linaitwa Mi Amo featuring Gerson Israel and Matias Damasio. Namba 18 sasa ambayo ni mwisho. Goma linaitwa Angelina. Namba 18 hiyo ni bonus track, na ndio maana ameandika hapo asema ni bonus track. Hiyo ndo listi ya ngoma ambazo zipo kwenye albamu ya mwanamuziki Rayvanny ya The Big One. Kwa hiyo ngoma zote 18 nimekutajia hapo, nadhani umesikia namna mwamba alivyonyoosha humo ndani. Kuna kolabo lakini pia kuna solo. Kolabo ni chache, lakini solo nimeona mwamba kama akajitahidi, kwa sababu wanasema kwamba mwanamuziki bwana, ili uonekane wewe ni mwamba ni lazima uwe unafanya muziki as a solo artist, not depend on collaboration, kwa sababu sometimes collaboration huwa zinafelisha. Ukifanya ngoma mwenyewe ngoma inaweza isiende mbali, lakini ukifanya collab ndo inaondoka. Sasa mwanamuziki unapokuwa unategemea sana collab, unakuwa kidogo unafeli kwenye mambo yako bwana, kwa sababu siku usipopata collab means kwamba huwezi kuachia goma. Sasa sometime mwanamuziki ni lazima usimame wewe kama wewe ili kuonyesha uwezo wako. Yaani uwezo wa mwanamuziki ni kusimama wewe kama wewe, uimbe ngoma yenye dakika 3 wewe kama wewe, no depend on someone a support hiyo ngoma ama collab. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Rayvanny bwana, awamu hii amejitahidi, ameamua kufanya kazi na baadhi ya wasanii wa ndani wa nje kwenye albamu yake ya The Big One. Wasanii mbalimbali wapo humo ndani, yupo Alikiba. Nadhani mwanamuziki Diamond Platnumz tayari ameshaisikiliza ngoma ya mwanamuziki Rayvanny pamoja na mwanamuziki Alikiba. Je, nani ameua humo ndani? Mzee wa yo atakuwa ameua humo ndani, Rayvanny atakuwa amekalishwa ama imekuwaje? Kwa hiyo Diamond Platnumz atakuwa tayari ameshaisikiliza hiyo ngoma ya Rayvanny na mwanamuziki Alikiba. Na kuna jamaa mmoja ambaye amecomment asema kwamba natamani siku moja nione Diamond Platnumz anafanya ngoma na mwanamuziki Alikiba, tuone ngoma litakuwaje, au sio?
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.